So kijana, sasa umesikia venye tumeongea?
Umesikia vizuri.
Nataka ukue kijana taratibu, kijana mwenye fulifuli, kijana mwenye luthuli kabisa.
Luthuli.
Yes. Na hivyo venye tumesema, make sure umefanya, ikifika usiku unipe.
Alpita.
Unasikia hiyo maneno?
Sawa.
Juu nataka environment yetu ya kuishi ikuwe nyororo mno.
Sawa.
Sawa.
Aya.
So I think I'll be on my leave, eh?
Okay.
Niende nione au kuna huyo mwingine pia.
Sawa landlord. We nitafanya hivyo.
Sawa sawa. Haya, sawa sawa kijana.
Aya.
Haya.
Aya.
Hey, landlord.
Mubaki salama. Hey, Si nataka kuona hao pia wengine wako hapo hivi.
Ah, kwani unaenda?
Nishamalizana na landlord
Oh, si
Eh.
hata.
napakua ndio nataka kupakua.
Ah, unapakua?
Eh, kwani unaenda?
Mbona mkuniambia ningoje?
Unaenda?
Kijana wewe unakaa hapo na uniambie.
Ah, ngoja. Wewe ndio ni landlord.
Eh? Eh?
Nilikuwa ni shida gani tena?
Ah, sasa kama anapakua si wacha tu nikule ndio niende nipate nguvu ya kuteremka.
Anapakua na ngoja.
Eh.
Unataka kunipakulia ama kumpakulia yeye?
Sina.
Ah, wewe ndio hukupakue. Nikuulizaje?
Eh.
Nini kuleta hapa nini?
Asi nilikuja tu kupeleka.
Na si uende upakue ni nini? Nini nilikuleta?
Sawa, wacha niwapakulie.
Ah, ngoja we, hebu ngoja.
Pakua pakua haraka ipoe. Kama ni moto isikue moto sana.
Tukifanya budget kwa hii nyumba, we ulikuwa?
Lakini mimi si
Ah, yes or no, ulikuwa?
No, si kuwa ndio. Lakini sasa mimi nimeambiwa nikae anapakua.
Ngoja, ngoja. Hii nyumba ni yangu ni yako, si ndio?
Eh, nyumba ni yetu.
Nyumba ni yako ni yetu, si ndio?
Ni yetu.
Ngoja, nyumba ni yangu, nyinyi mnaishi ndani.
Hebu can you don't enter in between us.
Kwani shida iko wapi?
And shida penye iko ni tukifanya hii budget, huyo alikuwa
Eh. Ah, landlord akwangi lakini si ni si ni landlord kwa plot na ni mgeni.
na mbona unamuingiza ndani na tunataka kupakua? Hmm? Kwa nini ile siku tumepika mboga hata mtu akujanga hapo mwambie unataka kupakua? Leo tumenunua nyama kuota, nimehustle ndio naambia mtu akae. Ha?
Kijana yangu,
Na we landlord, we hujui siku hizi na hii maisha ngumu, unafaa useme asante hata umeshiba.
tulia. Hata Biblia yenyewe imesema.
Usiingize Biblia kwa chakula yangu hii nyumba.
Ah, wacha
Don't harm me, don't harm me landlord. Hii nyumba.
pole pole, wacha kunini.
Ah, no, don't don't push me to this level.
Si wacha tu share. Wacha tu share hiyo kidogo.
Tunashare nini? Wewe kuna siku tushare share rent na wewe.
Ndio nilikuwa nakuja hapo. Biblia imesema ile mkono inapeana ndio inapata.
Unakuja ukienda wapi? Mm.
Eh, yaani peana na right to receive na left.
We wewe.
Unaona hiyo nyama kota nikikula, unaweza kula nusu kesho.
Ngoja hii nyumba nusu gani nusu gani?
Eh?
We Queen, hebu enda huko jikoni. Juu naona hata wewe umeshanikasirisha.
Wacha niwapakulie landlord.
Ah, usipakue kwanza hold hiyo.
Wacha ni nini wewe unataka kukua hivi?
Hold hiyo upuzi.
Si wache landlord hata kama na
Ah, no nini? Wacha kuniingiza kwa akili unaniingia hivyo. Wa nini unaniharas landlord? Kwa hii maisha penye imefika saa hii, ukienda kwa mtu upate hata kama wanakula.
Naam.
Unafaa useme umeshiba hata kama hujakula.
Mimi siwezi sema nimeshiba na sijakula. Nasema tu nimeshiba kama nimekula.
Hauna hauna aibu?
Ah, hiyo aurora mimi sina.
Hauaibiki? Umekaa vizuri, unataka kunawa, ukule chakula hata hukuchangia.
Hata Biblia yenyewe imesema
Wacha kuingiza Biblia ndani. Wacha kuingiza Biblia ndani kwa hii chakula. Na wewe ndio umeleta hii maneno. Ni nini ungegoja aende ndio uanze kuleta upakua?
Si ni huyu ni mgeni.
Ni mgeni gani wewe unaona vile tupelekanga mbio kwa rent? Alafu sasa hivi unataka kuleta chakula kule. Chakula yenye nimetafuta with my own sweat.
Imetosha ndugu yangu.
Nini imetosha na mimi bado sija.
Si wache kula hata kama ni kidogo.
Biblia inasema simeji yangu, bibi ya kijana.
Eh.
Biblia inasema ukipata mali moto umewaka, hapo ndio iko na mambo.
Si ndio?
Landlord, unakumbuka vile unapelekanga couscous kama sijakulipa rent?
Unasikia? Hiyo ni rent, mambo ya rent.
Na hii ni wewe umekuja magoti yako umekaa unangoja bibi yangu ati apakue tukule. Can never happen. Haitaifanyika nikiwa hapa. Mimi sitaki upuzi, sitaki ujinga.
Si wache basi nimpakulie mboga.
Ah, pakulia nini? Hakuna chenye naonja kwa hii nyumba. Wewe pia rudi huko jikoni.
Wacha niwarahisishie kazi basi.
Enda uenda.
Wacha niwarahisishie kazi. Unaweza pakulia hiyo nyama, nitakulia ugali kwangu. Si ndio?
Eh, wacha.
We, kama ni mimi nilinunua hiyo chakula na mimi ndo bwanako, niko karibu kupeleka ng'ombe kwenu, ujaribu.
Yes.
Si wache nimpakulie nyama hata kama nyama moja.
If as a woman, as a woman, you should learn to respect your man's decision.
Basi nimuweke ugali peke yake.
Unamwekea ukimtolea wapi? Unamwekea ukitoa wapi?
Kijana, mambo ya chakula ndo inafanya veins inatoka kwa kichwa yako namna hiyo bwana.
Wewe wacha
We.
Eh?
kuonyeshanga mpaka mtu wa nje tabia.
Ah, mtu huyu ni mtu wa nje. Huyu ni amejenga hii plot.
Yaani wewe ni mlafi Karne uiname ukule vitu zako chini bwana.
Mlafi gani? Hii economy penye imefika, ukienda kwa mtu upate hata wanakula, hata ukiwa na njaa, unafaa useme asante.
Eh, ndio ndio naelewa, lakini nasema aje asante na sijashiba, sijakula.
Unasema umeshiba. Na si ujipa respect yourself. Si ati
No, I respect myself. That is why nikiambiwa kunapakuliwa nimeketi. That is respect.
unafaa uende hata nimesikia kwanza chenye umeniuma. Unamwambia ati tunapakua, hata hajajifanya hajasikia. Unajua unafaa ujifanye ati umesemaje?
Najifanya namna gani?
Unaona, unafaa tu ujifanye ati hujasikia, useme vile umeshiba.
Wachana na yeye.
Ni wachane na yeye gani, acha kuniudhi, unaniudhi hapa. Enda huko kwa jikoni, unaniudhi hapa. This is a man to man affair, unaleta unajiingiza hapa ndani. Sikiza, ukitaka respect, ukitaka kuwa respected in this world, avoid eating at people's place.
Kaka yangu,
Wacha ile wamesweat nayo, wacha wa enjoy. If it is even it is said, wachana na mimi, usiniguze.
Hivyo, ni hivyo. Yaani chakula ndio unashautia hivi.
Achana na mimi.
Chakula ndio unashautia hivi.
Imesemekana thou shall enjoy thy own sweat. Kwa nini when I want to enjoy my sweat ndio unaingiza huyu ati ngoja kidogo unataka kupakua nini?
Tukua, kwa hiyo verse unaona. Hiyo verse.
Enda huko, enda nini unaniudhi hapa.
Hiyo verse bado imesema share whatever little that you have.
And this one is not really enough.
ndio nilimwambia hiyo kwota ukisea leo, kesho huenda ukapata nusu.
Why should we share?
Ndio.
Naenda kupata wapi? Enda unaenda kuiweka penye naenda kuipata.
Mambo ya Mungu hayo, mambo ya Mungu hayo.
Love your neighbor as you love yourself.
As you love your own self.
This one is not an moja. Uko side yangu ama uko side yake?
No, he is very, she is neutral.
Au uko ngoja.
She is neutral.
Uko side ya nani? Who is your husband here?
Neutral. No, she is neutral.
Unajua
Whose side are you on?
Wewe wachana na kijana, we leta hiyo nyama.
Me or him? Usijaribu kuleta hiyo chakula hapa. Queen, my queen. Unajua tumekula mboga siku ngapi hapa?
Kama miezi 2.
Mimi na wewe, si ndio? Hiyo siku kuna siku ashaibisha. Iko. Iko siku ashaibisha akaingia. Na mbona leo siku ya nyama tunamwambia ingie na akae chini? Kwa nini?
Mimi nimeleta ripoti.
Ah, ngoja.
Ah ah.
This is a man to woman affair.
Hapana, hapana.
Kama ni chakula ndio inaleta shida, basi
Sawa, sawa.
Ah,
wacha mimi niende.
Ah.
enda, enda, enda.
Eh,
Queen,
Landlord, landlord.
yes, yes.
Unajua hapa sasa hata inabidi
be on my side, landlord.
ni kuwe na side ya bwana yangu.
Wewe ngoja pesa yako nitakuletea. Sitaki ujinga.
Wacha nikuwe side ya bwana yangu. Juu unajua pale amegusa tumekula mboga miezi ngapi?
Hakuna haja ya
Kwanza maji ya ugali ulimwaga kikombe ngapi?
Sasa
hakuna haja ya
Na
ndio nina
kufanya.
huyu ukiona mkono yake akikuchuna ugali mara mbili zimeisha.
pole pole. Pole pole bwana yangu, pole pole. Landlord. Sitaki pressure ya bwana yangu ipande.
Ndugu yangu, haikuwa imefika kwa matusi tafadhali.
Ah, bwana, mimi imeniuma,
Nyamaza. Ah ah.
Haikuwa imefika kwa matusi.
inaniuma.
Pole. Pole baby. Pole pole. Landlord. Eh?
Juu hata wewe nikisema huna kiuno hutasikia mzuri.
Landlord, utatoka kwa hiyo nyumba utatoka.
Baby, nyamaza.
Mbona naingilia kiuno yangu?
Kwa nyumba nitatoka, kwa nyumba nitatoka.
Ah ah.
This is a private affair.
Hauna kiuno, ndio maana ulioa bibi 3 years down the lane hakuna kitu kwa tumbo ya bibi yako.
Kwa nini unaingilia kwa bedroom yangu? Unataka kumwekea?
Eh, kama unataka tuongee mbaya.
Landlord. Umeingilia sana.
No,
Toka hapa, enda
Enda.
kama mnataka tuongelee mbaya,
huko.
Toka. Umeanza kuingilia mpaka mimi na nilikuwa nakutetea kazi.
kama mnataka no, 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 no. Kama mnataka tuongelee mbaya, tutaongea mbaya.
Toka.
Tutaongea mbaya.
Toka.
Landlord, enda ungoje rent nje.
Hey, hata sisi tunajua siri, hata sisi tunajua siri.
Unajua na
Toka
It is
nani?
nje.
either wewe hauna kiuno ama wewe ndio uko na shida.
Toka nje. Ni nini unaingililia sasa marriage yetu?
Ndio hiyo. No, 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 ndio hiyo.
Ni nini una juu ya chakula tumekunyima sasa unaingililia?
Hii chakula kidogo.
Unaanza chakula, tuambie watu huko unawanya kwa watu.
No, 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 mimi si wacha kunipigia kelele wewe.
Niite watu. Niite watu. Mimi hapa niko pale nakataa
Wacha kunipigia kelele.
Unajua landlord,
kusaidi na bwana yangu. Nina
Mbona hiyo mambo inawauma hivyo?
inatuma tukipiga budget
toka nje.
Natoka na umefunga mlango.
ulikuwa. Budget ikipigwa ulikuwa.
Niite watu. Wajue unawanyo kwetu.
Learn to have manners.
Toka nje. Ni nini unataka kukuja tuongezea mambo hapa?
Mfungulia aende.
Toka nje, enda. Ni nini?
Sijamalizana na nyinyi.
Kuwa na mwenye ako na etiquette.
Kazi yako ni kukuja kwa watu kukula ovyo ovyo.
Ana hata etiquette.
Unajua nilikuwa namtetea hapa bwana yangu. Huu hata sijui ni nini.
Wewe unaona vile tumehangaika hii wiki tukikula mboga.
Tumekula mboga miezi 3 hapa umegusa ndio nikakumbuka.
Alafu hiyo siku ya nyama.
Eh?
Menu then ulete hiyo ni. Na ufunge mlango na chabi hata na kifuli.
Kwanza kitu ameniudhi nayo kuniambia sijui hauna kiuno.
Mimi anaingilia kwa
Anajua hii kitu kiuno yako inafanya.
unajua karibu leo ni commit a lot of crime.
Yeye wachana na yeye. Unajua juu ako na tumbo kubwa alafu ni mrefu alafu magoti zake zinakaa ngamia na mguu sijui ni futi 8. Bwana yangu tulia.
Usiwahi fanya kitu, kuja kaa hapa kwanza. Usiwahi fanya kitu kama hiyo. Next time tukiwa kwa nyumba ukipika, wacha mgeni aende ndio ulete chakula. Hata kama kuanzia leo we'll be using signs and symptoms before tukule.
Kabisa. Juu hata hapo hapo unajua kulingana na vile nimeona.
Tumekula miezi 3 tukiwa tunakula mboga. Hajawahi kuja.
Hajawahi.
Hajawahi kuja hata na notice.
Leo siku ya nyama ndiye anakuja anaingia hadi kwa anakaa kwa mlango.
Yaani amesikia tu harufu ya
Alafu ni joke tu, kwani watu wengine hawajui jokes? Unaambiwa ati karibu na unajua tu chakula yenye hao watu wamepika.
Unajua mimi hata sikuwa hata namaanisha.
Ni kidogo hakukuwa akimwaga maji.
Ni ile tu huwezi kuwa uonyeshe juu najua ameshasikia harufu ya nyama.
Unaona
Alishasikia harufu ya nyama ndio ilimleta. Sasa ndio nikaanza ile kujifanya tu landlord na ninaona nakaa.
ndio aone at least Amwiniuji aki ni mtu kama huyo.
Tulia. Pressure yako isipande baba.
Ishapanda sasa hata hiyo chakula acha nitakula after 2 hours.
Isipande, shukisha.
Kwa sababu
Shukisha baba, shukisha. Shukisha.